Ndugu zangu, msikiti umeshakuwa upo mkubwa mzuri wa kutosha, una mafeni. Hakuna sababu kwa nini swala zinaposaliwa basi kuwe kuna safu moja au nusu safu. Kwa kweli itakuwa hatujatenda haki. Mwenyezi Mungu ametaka tumwabudu, na tunapopata misikiti kama hii tuna wajibu sote kumwabudu kwa wingi, tuje hapa tufanye ibada kama tunavyotakiwa na dini yetu. Isiwe tena siku ya Ijumaa tu ndo msikiti unakuwa na watu, au tunasubiri Ramadhani ndo msikiti uwe na watu. Tutakuwa hatujatekeleza wajibu wetu kama waumini kufanya ibada kwa ikhlas kama tunavyotakiwa.
Kwa Mwenyezi Mungu Taala mtamwogopa na mnamtukuza na kumtii, atakupeni ufanisi na ufumbuzi na utatuzi wa mambo yenu.
Na Mtume anasema nimeonyeshwa malipo ya umma wangu, hata ule uchafu anaotoa mtu msikitini kuutoa nje ya msikiti, hata kama umekuta pengine karatasi tu ukaitoa ukaiweka pahala pake, basi Mtume anasema malipo hayo pia nimeonyeshwa. Kwa hivyo hiyo iko haja ya kwamba kila mmoja, hii ni kazi ambayo imejitenga sana, kama inaonekana si kazi kubwa sana, lakini kuimarisha msikiti moja ni kufanya usafi.